Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mbaazi za kukata au za kupaka ambazo ni tamu sana na unaweza ukazitumia kwa chapati, mahamri au hata wali au kitu chochote kinachoweza kupea na mboga ya aina hii. Utazichemsha vizuri mpaka zitakapoiva na hakikisha zimekauka maji kwa mbali hivi. Baada ya hapo utakwenda kuongeza curry powder kwa ajili ya ladha, yani huwa inasaidia mbaazi zinapata ladha fulani hivi ya tofauti. Baada ya hapo utaongeza na turmeric au manjano, nayo pia ni kwa ajili ya ladha lakini pia rangi nzuri katika mbaazi zako. Kisha utakwenda kuweka carrot, utaongeza pilipili boga, utakwenda kuongeza kitunguu maji cha kutosha tu. Baada ya hapo utakwenda kuongeza chumvi kama hukuweka chumvi wakati wa kuchemsha au uliweka chumvi ikawa ni ndogo au chache, kwa hiyo utakwenda kuongeza. Kisha utakwenda kuongeza kitunguu thomu. Sasa mpendwa, nikuibie siri tu, mbaazi huwa hazitiwi mwiko. Baada ya hapo utakwenda kuzipeta kama navyofanya hapo katika video. Kisha utaongeza maji kidogo, utazifunika kwa moto mdogo mdogo, acha ziendelee kuiva ili vile viungo na mboga mboga ziive vizuri. Pembeni kwenye sufuria safi na ya tofauti utakwenda kuinjika jikoni, kisha utaweka tui lako la nazi ambalo ni bubu au tui lile la mwanzo ambalo halina maji, yani ni kama tui ambalo ni zito. Baada ya hapo utakwenda kulipika kwa moto ambao ni mdogo mdogo kabisa, sijaweka chumvi wala chochote. Pika tui lako hadi litakapokuwa zito kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utalipoza kiasi kidogo utakapozima moto, kisha liweke pembeni. Hakikisha sufuria isiwe na shombo, kwani litakwenda kukatika. Pembeni mbaazi zikiwa zimeshakamilika kama hivyo, nikiwa nina maana mboga mboga zimeiva na vile viungo navyo vimekaa vizuri, vimeenea vizuri, unakwenda kuongeza pilipili kama ni mpenzi. Sasa mimi niliweka wakati huu kwani sikupenda ziwashe, nilihitaji tu hii aroma ya pilipili. Baada ya hapo niliiwacha kama dakika 2 hivi, kisha nikaenda kuchukua ile tui nililolipika na kuanza kunyunyizia juu ya hizi mbaazi kama unavyoona hapo ninavyofanya katika video. Narudia tena, usitie mwiko kwenye mbaazi, hazitiwi mwiko mpendwa. Na hakikisha tui lako umelipika kwa usafi ili lisiweze kukatika, upate matokeo ambayo ni mazuri, na usiachie mkono. Utaweka tui kama hivyo kiasi kidogo tu, punguza moto kabisa, acha lile tui liweze kufika mwisho wa sufuria yako ili mbaazi zote ziwe zimeenea lile tui kama unavyoona hapo katika video. Moto mdogo mdogo, liingie taratibu taratibu. Baada ya hapo litakuwa mbaazi zako zimekamilika kwa ajili ya kutenga. Sasa kwenye kusavu utaweka tu kwenye chombo, kisha utapambia na lile tui lililobaki. Mpendwa, hichi kitu ni kitamu sana na kizuri. Kama umependa hii recipe usisahau kulike, kushare, kucomment. Kama una swali lolote nitakujibu. Na kubwa kabisa usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nyingi nzuri zinazokuja. Mpendwa, ukimakinika na ukapika mbaazi zako vizuri kama hivi, basi utaenjoy sana, kwani zinaenda kwa vitu mbalimbali na nina imani familia itafurahia. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.